Bwana, tukianza na baba, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Kwema?
Kwema.
Utokako?
Salama.
Uko salama?
Salama kabisa.
Mziki uko poa?
Muziki uko fresh.
Hakuna ugomvi?
Hamna ugomvi.
Ni changamoto.
Changamoto, challenge. Wanaita challenge tu kidogo.
Hebu waambie watazamaji ambao hawajajua ulikuwa bendi gani na sasa hivi umeingia kwenye usajili mpya Town Classic Band.
Bwana, mimi kwa ambao walikuwa wanifahamu vizuri, mimi nilikuwa Tukuyu Sound. Na kazi nyingi nimefanya pale Tukuyu Sound zilizosikika masikioni mwa watu, nilikuwepo pale ndani pia. Na sasa hivi rasmi mimi ni mwanamuziki wa Town Classic Band. Yeah.
Na watoto wa Patrick Case Kilimo.
Yes, my boss.
Labda sasa tuseme kwa kifupi tu, nini kilikufanya ukatoka ama ukapata usajili mpya kuja Town Classic Band ukaiacha Tukuyu?
Ni challenge kama nilivyoongea, ni challenge. Unajua sasa hivi tunataka kukuza muziki. Tunataka kukuza muziki. Kwa hiyo tulitumia namna nyingine kwa kwenda kuendelea hapo tulipoishia. Yaani tunakuja kutengeneza vitu vingine kwa ajili tu ya kuzidi kuongeza ubora wa muziki wa dance, zidi kutembea duniani pote.
Duniani kote. Sio Tanzania au Afrika Mashariki, duniani kote.
Duniani kote ndio nia yetu.
Bwana, si mchezo. Town Classic Band kwa ufupi unaiona wapi miaka ya mbele?
Miaka ya mbele naona itakuwa sehemu nzuri sana na itakuwa bendi tishio nchini. Sitaki kuongea mengi.
Nini unakipenda kwenye bendi ya Town Classic Band? Nini kimekuvutia?
Kilichonivutia ni aina ya muziki ambao walikuwa wanaifanya na aina ya muziki ambao na sisi tunakuja kuongeza pale, kitavutia zaidi.
Okay.
Yeah, kitavutia zaidi.
Erombe Kijinja.
Naam.
Bwana, salute sana.
Shukrani sana.
Watu wanaelewa kazi zako, watu wanatambua uwepo wako, watu wanatambua kile ambacho unakifanya na ulichokuwa unakifanya. Labda unaenda kufanya kitu gani ndani ya Town Classic Band uonekane huyu ni Erombe mwenyewe yule yule?
Bwana, kama kawaida watu wanavyojua pale nataka kufanya kitu kikubwa kizuri zaidi, kuongeza nguvu zaidi na kuleta kitu kipya, mambo mapya zaidi. Watu watasikia na watasikia na uwezo wa kazi.
Nasikia kuna dau kubwa sana ambalo umelipata kutoka Town Classic Band. Kuna mkwanja mnene sana ambao mmechukuliwa nyinyi hapo, ambao maingizo mapya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini siwezi kusema kwamba ni kiasi fulani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama watu wanavyosema ni kweli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hii kutoka na kuingia, kutoka na kuingia kwenye miziki ya bendi hii hapa, unahisi kwamba sio kitu ambacho kinakuja kuleta changamoto kwa mashabiki, labda kwa kuona kwamba hamjatulia ama mna tamaa?
Hapana, sio tamaa na sio kwamba ni kutulia. Unajua ni kutoka na kuingia kwanza inategemea na huruka ya mtu. Mtu kama Elombe watu wanavyojua kwamba ni sio mzuraji katika mabendi, leo kwa hapa, kesho kwa hapa, kesho hapa, hapana. Na kutoka hapa kwenda hapa inategemea sababu, ni sababu gani? Labda ni kwa sababu ya kazi au kwa sababu ya kuleta changamoto ili mziki uzidi kuinuka zaidi. Yaani kuna sababu nyingi tu.
Asante sana.
Bwana, mimi nakutakia kazi njema kule Town Classic Band.
Asante. Shukrani.
Ukakiwashe pale.
Shukrani.
Bwana, hawa hapa ndio maingizo mapya kutoka bendi nyingine kuja Town Classic Band, watoto wa mjini wanaenda kukiwasha pale kati. Bwana, wanaahidi makubwa sana, lakini endelea kuiangalia Mwana Africa TV, mwanaume wa Tanga pale Instagram unanifollow, lakini pia pale Instagram yetu
Baba Fayed Lux.
pale Instagram.
Instagram, kwenye Instagram ni Fayed Lux. Basi hiyo. Ukiandika Fayed Lux utanipata kwenye mitandao yangu yote.
Natumia jina la Francis. Ukiandika tu Amri Francis basi utanipata.
Bwana, wafuatilie pale Instagram kwao, lakini hawa bwana ndio nyota ambao wanaenda kukiwasha pale Town Classic Band. Endelea kutuangalia Mwana Africa TV. Ciao.